Huwa kuna vita, huwa kuna mapigano ambayo huwa yanaanza. Yaani mpaka unaamua kwamba utende jambo fulani, ni lazima huwa kuna vita ambavyo vimepigana ndani kwa ndani. Ukiona mtu ameenda kuzini, haijatokea tu ghafla. Alianza niende nisiende, nifanye nisifanye, kwa kunakuwa na vita. Ona, mwili unamuamrisha akafanye, lakini roho inamwambia hapana, hutakiwi kufanya. Ndiyo maana kuna vita vya matendo ya mwili. Ukiona mtu ameenda kuiba au ameiba kitu fulani, au ukiona mtu ametenda dhambi yoyote ile, lazima kuna vita pale vimetokea. Kuna roho inamwambia usifanye, na roho nyingine inamwambia fanya. Roho inamwambia usifanye, roho nyingine inamwambia fanya. Ona, hata kuja kwenye ibada huwa kuna vita vinatokea. Hata kuwahi kwenye ibada, wakati mwingine roho inakuamsha mapema kabisa, amka ujiandae kwenye ibada. Mwili unasemaje? Angalia bado kuna kaubaridi, hebu vuta shuka kwanza. Unavuta shuka, unafunika mpaka na uso, unakoroma tena kidogo, unajishtua tena, unasema ajinyoshe hata dakika 2 tu bwana, hata dakika 2 zinatosha. Unajinyosha, unapitiliza huko huko kwenye usingizi. Unajua ni kwa nini? Mwili hautaki uende kanisani, lakini roho inakutaka uende kanisani, na ndio maana kunakuwa na vita. Na unajua kwa nini kuna vita? Mwili unapambana kwa sababu wenyewe hautaenda mbinguni. Tunaelewana wapendwa, eh? Kwa sababu maandiko yanasema tutavalishwa miili mipya. Niweke hilo andiko, mtu wa Mungu. Tutavalishwa miili mipya. Hii miili inayoharibika itabaki hapa duniani. Hii miili inayoharibika haitaenda mbinguni. Na ndio maana hii miili inapambana kuhakikisha kwamba inayafanya matendo yote. Inapambana, haitaki utembee sana. Yenyewe inataka ulale, inataka upumzike, inataka usifanye shughuli ngumu. Yaani yenyewe inataka kurelax kwa sababu inajua mwisho wake ukifika umeisha. Umeisha. Lakini roho inajua kwamba kuna siku nitaenda kuhukumiwa. Kuna siku ya mwisho lazima nitaenda kutoa hesabu mbele za Bwana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana tunasema kwamba mwili wao unapambana kufanya mambo ya duniani kwa sababu wenyewe utaishia hapa duniani. Utaishia hapa duniani. Yaani huo mwili unaouona hautaenda nao mbinguni. Tunaelewana? Acha uwe na makovu makovu, acha uwe si na makunzanzi kunzanzi, acha si uweje uweje, lakini hautaenda mbinguni. Wenyewe utabaki. Haujapata.